Alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunaendelea na kitabu chetu, tunaelekea ukingoni tena katika kukimaliza, kwa sababu kitabu hichi sio kikubwa. Tunasoma swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wanafunzi ambao wanafuatilia hizi darsa, basi hakikisha unafuatilia mwanzo mwisho darsa hizi na kitabu hichi unakipata ili upate kupata mambo muhimu sana katika maisha yako. Leo tunaingia kurasa nambari 20. Kuna swala ya Mtume hii inasema: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi mattasalat al-uyun bin nadhari wa tazakharafat al-araduna bil matari wa hajja hajun wa atamari wa labba wa nahara wa tawafa bil baiti wa qabbala al-hajar. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mattasalat al-uyun bin nadhari wa tazakharafat al-araduna bil matari wa hajja hajun wa atamari wa labba wa nahara wa tawafa bil baiti wa qabbala al-hajar. Sala hii ya Mtume fadhila zake ni hizi. Anasema ulama, man qalaha khamsa marrat, mtu yoyote atakayesoma hii swala ya Mtume mara tano tu, basi kanat lahu fidaun minan nar, mtu huyo ataepushwa na moto wa Jahannam. Swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiisoma mara tano tu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, wakati wowote, hakuna muda maalumu wala hakuna wakati maalumu, mara tano tu ukisoma swala hii, basi utaepushwa na moto siku ya Kiyama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isome swala hii mara tano tu kwa siku, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na moto wa Jahannam kesho siku ya Kiyama. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuisoma swala hii na ili atuepushe na moto wa Jahannam kwa ajili ya kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kama kitabu hichi huna, nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Nitafute kwa namba hizo za WhatsApp ili nikupatie hichi kitabu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.